Ni swali gani ambalo unakutana nalo mara nyingi sana? Ukienda sehemu watu wanakuhoji lazima wakuulize hilo swali na wewe ulipendi. Ni swali gani?
Unazoea kufanya nini ili kwamba uimbe?
Okay. Kwamba
Silipendi. Ili kwamba wao wanasema kwamba nazoea kufanya nini ili kwamba niimbe vizuri.
Yani unafanyaje ili uimbe vizuri?
Ijapokuwa mimi sijui kama naimba vizuri. Sasa hili swali
Wewe hujui kama unaimba vizuri. Kuimba vizuri wewe unakufahamu ni kupi?
mimi najua kwamba kuimba vizuri ni kuimba na sasa Kiswahili si kinanishinda.
Ongea sasa Kifaransa, Beni yupo hapa atatusaidia.
Ni kuimba na roho, si kuimba na sauti.
Ana roho. Na kwa hiyo lakini kumbe hili swali sio gumu, sio baya. Wakikuuliza si unawajibu ni kuimba na roho, unafanya kuimba na roho.
Nikiwajibu hivyo wanaendelesha na maswali. Sasa yale maswali siwezi kumalizia hapo hapo.
Okay. Kwa mtu akija akakuuliza unafanya nini ili uimbe vizuri, unakuwa sasa hii ndio vitu gani?
Ninaona kabisa ni swali kubwa ambalo kulijibu hapo hapo siwezi.
Okay. Lakini Nicole, ukimsikia mtu anaimba, kwani wewe huwezi kusikia kama mtu ameimba vibaya? Mtu akiimba, huwezi kusikia kama hapa ameimba vibaya hapa mtu? Hujawahi kusikia mtu ameimba hapa ameimba vibaya? Kwenye maisha yako yote ya uimbaji, kuwa mkweli. Be honest. Hujawahi kusikiaga mtu ameimba afa akaimba vibaya? Hujawahi kusikia? Umeshawahi kusikia au bado?
Nimeshawahi kusikia.
Umewahi kusikia mtu akiimba vibaya?
Ndio.
Kwa hiyo unakubaliana na watu wanaokuuliza maswali kwamba kuna wakati mtu anaweza kaimba vibaya.
Ndio.
Ndio maana nakuuliza wewe unafanya nini ili uimbe vizuri?
Sasa kuimba vizuri si ni
Kwa kama kuna vibaya kuna vizuri.
ndio, kuna mambo mengi sana.
So,
Kuna kuheshimia key,
na
kuwa na oreille musicale.
okay.
Sitajua kwa Kiswahili ndio maana nasema kwa Kifaransa.
Wewe ongea tu hiyo hiyo imeeleweka.
Kuwa na oreille musicale,
Okay.
ma nuance.
Hiyo ni nini sasa Beni? Utamu. Okay. Ni kuwa na msikiko mzuri, utamu ule.
Créativité.
Ubunifu. Nimeelewa hiyo. Jamani mpenzi mtazamaji, ni ubunifu.
Yes. Hivyo tu.
Okay. Kwa hiyo sasa ndo maana kumbe wanakuulizaga unafanya nini? Kumbe wewe una hiyo una ubunifu, una creativity. Unaona? Nafikiri wanatamani uambie kuna creativity, labda ninaelewa kitu fulani. Inawezekana ndo maana huwa wanakuuliza. Kwa kumbe hawakosei.
Hawakosei.
Kuna mtu hapa nikimchukua hapa nikamsimamisha. Unaona yuko nyuma ya kamera huyo. Kaambia njoo hapa ukae, huyo hapa. Imba. Hautasikia creativity.
Sasa kuanza sasa ku explain hivi vitu vyote jamani ni kugumu, kunachukua muda mwingi sana.
Ndo waga inakushinda. Mungu akubariki sana.
Amen.